Ibrahima Nabia leo twamuelezea cheo alivyotumia alopewa na Jalia.
Ibrahima Nabia leo twamuelezea cheo alivyotumia alopewa na Jalia.
Ibrahima Nabia leo twamuelezea cheo alivyotumia alopewa na Jalia.
Ibrahima Nabia leo twamuelezea cheo alivyotumia alopewa na Jalia.
Ibrahima ni mja mwema, hakuna asiyejua. Alikuwa na hekima alipowalingania baba na wake jamaa, wa mwanzo kulingania ili wapate manufaa kesho mbele ajalia. Ila walimkana kila analoambia, walihisi kichwani mwake yeye amepungukiwa. Ila walimkana kila analoambia, walihisi kichwani mwake yeye amepungukiwa.
Ibrahima ni mja mwema mwenye hekima, kila analolifanya. Ibrahima ni mja mwema mwenye hekima, kila analolifanya.
Safari ikapatikana mbali kwenda kutembea, kijiji kikakusanyana, safari kujianzia. Ila Nabii Ibrahima yeye alijigomea kwenda huko safarina, wenzake walikoendea. Aliwaambia naumwa, mimi hali yangu mbaya, nitabakia nyumbani, nendeni nasubiria. Aliwaambia naumwa, mimi hali yangu mbaya, nitabakia nyumbani, nendeni nasubiria.
Ni hekima aliyoitumia atimize alodhamiria. Kanisani mwaoingia, masanamu yote jivukia.
Baada kurudi safari na kanisani kuingia, waliona mabaya sana masanamu alofanyiwa. Walisema Ibrahima haya amejitendea, maana peke yake nyumbani ndiye aliyebakia. Kakatana kakana, yeye hakujifanyia, akawaambia muulizeni huyo aliyebakia. Kakatana akakana, yeye hajajifanyia, akawaambia muulizeni huyo aliyebakia.
Wakaona ni fedheha mbaya sana waliofanyiwa,
Nabii Ibrahima ni mtume mwema, alilingania ule wake umma.
Nabii Ibrahima ni mtume mwema, alilingania ule wake umma.
Kwa nyingi hekima alizotumia, eona si vyema wakupotea, kuabudia masanamu si njia sawia, na Mola Karima wakikuabudiwa.
Nabii Ibrahima ni mtume mwema, alilingania ule wake umma.
Nabii Ibrahima alilingania huu wake umma wote kwa pamoja.
Nabii Ibrahima ni mtume mwema, alilingania ule wake umma.
Lakini hatima kuna alosikia, walimu wanapungua ni Ibrahimia.
Nabii Ibrahima ni mtume mwema, alilingania ule wake umma.
Vipi miungu ya jadi tutaiachia, tumuabudie Mungu wa Ibrahimia.
Nabii Ibrahima ni mtume mwema, alilingania ule wake umma.
Siku hiyo ya Idi kanisani kuingia, ile miungu ya jadi akaibomoa.
Nabii Ibrahima ni mtume mwema, alilingania ule wake umma.
Baada kurudi nyumbani wote kwa pamoja, wekuta hasadi ndani kuingia.
Nabii Ibrahima ni mtume mwema, alilingania ule wake umma.
Ndio wote kwa pamoja wejiamulia kumpa adhabu Ibrahima nabia.
Nabii Ibrahima ni mtume mwema, alilingania ule wake umma.
Uamuzi ulitoka shimo kulichimba, kuni kutafutwa wapate zitia.
Nabii Ibrahima ni mtume mwema, alilingania ule wake umma.
Na hapo Ibrahima alitumbukizwa kwenye shimo lenye moto apate kungua.
Nabii Ibrahima ni mtume mwema, alilingania ule wake umma.
Jibrilu akashuka na kumuambia, lolote tamka nitakufanyia.
Nabii Ibrahima ni mtume mwema, alilingania ule wake umma.
Kauli ya mpa Jibrilu kumwambia, Mola anatosha na anashuhudia.
Nabii Ibrahima ni mtume mwema, alilingania ule wake umma. Nabii Ibrahima ni mtume mwema, alilingania ule wake umma. Nabii Ibrahima ni mtume mwema, alilingania ule wake umma. Nabii Ibrahima ni mtume mwema, alilingania ule wake umma.
Hapo Mola akasema,
Ya nari kuni
bardan wa salama,
ala Ibrahima,
nao moto ulitii masiku kupitilia, walimuona mtu
amri ya jalia walichojionea kwenye kiti kaka aliyowafanyia hawakuamini pia.
wakaona ni uchawi, pamoja na yoyote hichi ni kisa